Tutaangalia neno
We're going to look on the word,
linasema mwili wa Kristo.
on the doctrine of today that says the body of Christ.
Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Sema mwili wa Kristo.
Say the body of Christ.
Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Maana ya mwili wa Kristo ni kanisa.
The meaning of the body of Christ is the church.
Sema kanisa.
Say church.
Kanisa.
Say church.
Na maana ya kanisa ni mtu aliyeokoka, ni mtu aliyeoshwa damu ya Yesu, ni mkusanyiko wa watu wenye imani moja,
And the meaning of church is a person that has been saved. A person that has been washed, cleansed by the blood of Jesus. A congregation of the people who have a common faith.
na imani hii imani ya Yesu Kristo.
And this faith is the faith on Jesus Christ.
Ni mkusanyiko wa watu waliotakaswa na Yesu Kristo mwenyewe.
It is the congregation of the people that have been cleansed by Jesus himself.
Maana ya kanisa
This is the meaning of church.
ni mkusanyiko wa watu waliookoka,
It is the congregation of those that have been saved.
ni mkusanyiko wa watu ambao wametengwa kutoka kwenye dunia
A congregation of people that have been separated from the worldliness
na kuingia kwenye familia ya Mungu.
and to the family of God.
Inaitwa kanisa.
That is called the church.
Wengi tumezoea kujua kwamba kanisa ni jengo.
Many are used to understand that church is a building.
Ni sahihi kabisa, hujakosea.
Yes, you're right.
Lakini watu waliookoka, watu waliooshwa damu ya Yesu,
But the people who are saved, the people who have been cleansed by the blood of Jesus, those that believe in Jesus,
watu wanaomwamini Yesu, wanaweza kawa wako ndani ya jengo, lakini wanasalia kwenye mti, wanasalia kwenye uwanja,
may be in the building or church, but they either in a tree, under a tree, or land, as the stadium or any other land.
kama uwanja wa Taifa na uwanja wowote ule. Kila mara wanakusanyika pale, naitwa kanisa.
Wherever they congregate, that is called church.
Ijapokuwa hata jengo linaitwa kanisa,
Even though a building can be called a church, but church that Jesus is looking at is not a church as a building,
lakini kanisa ambalo Yesu analiangalia sio kanisa kama jengo. Anaangalia kanisa kama mtu, kanisa kama watu,
but a church as a person, a church as a people,
kanisa kama watu.
a church as a people.
Kwa kanisa linaitwa mwili wa Kristo.
So a church is called the body of Christ.
Narudia tena, kanisa linaitwa mwili wa Kristo.
I repeat, the church is called the body of Christ.
Kwa maana leo tunaangalia somo linasema mwili wa Kristo.
That is why today we are looking on this doctrine that says the body of Christ.
Tutaangalia baadhi ya vitu vichache.
We are going to look on several few things.
Angalia kile kitabu kile cha Mathayo, kimbia Mathayo sura ile ya
Let us look in the book from the book of Matthew chapter
Mathayo 16:18.
16, verses 18. Mathayo sura 16 mstari wa 18. Nao unasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Naona hapo Biblia. Kanisa au mtu
A church or a person
anayemwamini Yesu Kristo hapaswi kushindwa na malango ya kuzimu.
that believes in Christ Jesus ought not to be defeated by the gates of hell.
Biblia imesema kanisa langu talijenga juu ya mwamba,
The word of God says, I will build my church upon this rock,
wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
and the gates of hell shall not overcome it.
Kwa Yesu hakuwa anaongelea jengo.
So Jesus was not speaking of a building.
Yesu alikuwa anaongelea watu wake.
Jesus was speaking of his people.
Yesu alikuwa anaongelea mtu wake,
Jesus was speaking about his person,
kwamba anamjenga. Tunajengwa na yeye Yesu Kristo, tunaimarishwa na yeye Yesu Kristo.
that we are being built by him, that we are being strengthened by him, Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Kwa kanisa ni mwili.
So a church is the body, a body of Christ.
Mwili wa nani? Ni mwili wa Kristo. Leo Yesu hatumuoni, lakini kanisa au mtu anapoonekana ameonekana Yesu.
Today, Jesus, we cannot see him physically, but the church or a person, once he is seen, then Jesus has been seen.
Popote pale alipo mtu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo, popote alipo,
Wherever there is a person that has been saved, that has believed in Jesus, wherever he or she is, In the spiritual realm,
Kwenye ulimwengu wa roho anaonekana kuwa ni mwili wa Kristo.
he or she is seen as the body of Christ.
Ijapokuwa kwa nje anaweza akawa na sura inafanana na mama yake, inafanana baba yake, lakini ilmradi tu ameokoka,
Even though outwardly he might or have a face, expression, image that looks like father or mother, but as long as he or she has been saved, he or she is the body of Christ.
yeye ni mwili wa Kristo. Kanisa kama kanisa linavyokuwa hata hivi tumekusanyika hapa kwa idadi yetu, kwenye ulimwengu wa roho tunatambulika kama mwili wa Kristo.
A church, as you see, as we have been congregated in our number, in the spiritual realm, we are being identified as a body of Christ, a body of Christ.
Ni mwili wa Kristo. Sema mwili wa Kristo.
Say the body of Christ.
Sema tena mwili wa Kristo.
Say the body of Christ.
Kwa sisi ni mwili wa Kristo.
So we are the body of Christ. The church is a body of Christ.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Ni mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Niangalie huko mbele huko. Na mwili wa Kristo unapaswa kuwa imara.
And the body of Christ ought to be strong.
Unapaswa kuwa na nguvu.
Ought to be strong. Firm.
Mwili wa Kristo unapaswa kuwa imara.
The body of Christ ought to be firm.
Unapaswa kuwa na nguvu.
Ought to be strong.
Haupaswi kuwa dhaifu.
Ought not to be weak.
Popote pale alipo mtu aliyeokoka, watu waliookoka hawapaswi kuwa dhaifu.
Wherever he is, a person that he or she is saved, they ought not to be weak.
Kimwili, kiroho, wanapaswa kuwa na nguvu.
Physically or spiritually, they ought to be strong.
Kanisa, watu ambao leo ambao wanaitwa ni kanisa sasa, ambao ni mwili wa Kristo, wengi wao leo wamekuwa dhaifu sana.
A people that have been called a church today, that are the body of Christ, many of them, most of them have become the ones that are weak because they have not known who they are.
Dhaifu sana. Kwa sababu hawajajua kwamba wao ni wakina nani. Wanasema kutokujua tu kuna haki yako utapoteza.
They say the fact that you do not know, you will lose your right.
Kuna haki yako utaikosa.
You will lose your right if you do not know you are a body of the Christ.
Mwili wa Kristo. Leo Yesu hatumuoni kwa nje, lakini napoonekana mimi na wewe tayari ni mwili wa Yesu umeonekana mahali.
Today, Jesus, we cannot see him outwardly, but once I and you are being seen already, it is the body of Christ that has been seen.
Hata siku moja Yesu hajawahi kuwa dhaifu.
Not even one day has Jesus been weak.
Kumbuka we mwenyewe.
Remember yourself.
Alimeishi Yesu miaka 33 duniani na nusu.
Jesus lived 33 and a half years on earth, then he left.
Kisha kaondoka. Biblia hii hakuna mahali panaonekana aliumwa.
The word of God. There is not a place where Jesus was sick, or he was laid, or admitted, or called a certain people to pray for him.
Akaonekana anaumwa, amelazwa mahali. Wameitwa watu fulani hivi kwa ajili wamuombee. Hakuonekana Yesu ameshindwa kuingia mahali, pamoja na upinzani na vita aliyokuwa nayo, lakini Yesu alitimiza kusudi lake duniani.
Jesus was never seen not able to enter any place, despite of the forces that were against him, but he accomplished his purpose on earth.
Alitimiza kusudi lake duniani.
He accomplished his purpose on earth.
Yesu hakuwahi kukwama siku moja kwenda mahali popote kwa sababu leo niko dhaifu sana, leo sijisikii.
Jesus never stumbled when it came to the matter of going to any place or being weak.
Kila alichotaka kukifanya alikifanya Yesu.
Whatever he wanted to do, he did it because he never was weak.
Kwa sababu gani? Hakuwahi kuwa dhaifu. Hata alipokuwa akikabiliana msalaba ule, bado hakukwamishwa na yale yote yaliyotokea.
Even when he was dealing with that cross, he never stumbled.
Yesu alikuwa na nguvu kwa upande wa nafsi, upande ya roho yake na kwa upande wa mwili wake.
Jesus was very strong, spiritual wise, soul wise, and his spirit wise, and his body wise.
Na leo Yesu hayupo katika mwili huu.
And today, Jesus is not in his body, but we are the ones being called the body of Christ.
Sisi ndio tunaitwa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Sema sisi ni mwili wa Kristo.
Say, we are the body of Christ.
Ongea kwa sauti kubwa, sema mimi ni mwili wa Kristo.
Say, we are the body of Christ.
Sema sisi kwa ujumla tunaomwamini Yesu Kristo ni mwili wake.
Say, we are the body. We that believe in Jesus Christ are his body.
Ni mwili wake.
Are his body.
Angalia kwa Korinto pale, Wakorinto wa kwanza, kimbia Wakorinto wa kwanza pale, sura ile ya
First Corinthians
Wakorinto wa kwanza sura ya 12
chapter 12,
na ule mstari wa 27.
verses 27.
Alafu usipafunike, tutarudi tena hapo. Angalia hapo, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27.
Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 12, sura ya 27. Nao inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Basi wow. Basi ninyi mmekuwa nini?
Viungo, mwili wa Kristo.
Mmekuwa mwili wa Kristo ninyi mliokoka.
Mmekuwa mwili wa Kristo.
Ye have become the body of Christ.
Kumbe sisi tuliokoka tu mwili wa Kristo.
So we who have been saved are a body of Christ.
Mwili wa Kristo. Biblia inasema tumekuwa mwili wa Kristo.
The word of God says we have become the body of Christ.
Kila watu wanapokuwa wamekusanyika mahali fulani katika ulimwengu wa roho, tunaonekana mwili.
Wherever people would congregate in the spiritual realm, we are being identified as the body of Christ, as a body, one body.
Sisi ni mwili. Sisi ni mwili kwa ujumla wetu, kwa wingi wetu, sisi ni mwili.
In our unity, in our number, we are a body.
Mwili wa nani? Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Na viungo kila kimoja peke yake. Kiungo kila kimoja kiko peke yake. Kwa sisi kwa ujumla ni mwili.
So we all together are a body.
Lakini katika mwili tunaona kuna kitu kinaitwa kiungo kimoja kiko peke yake.
But in this body, we see that we have organs. Every organ on its own.
Kwa sababu mwili hawezi kuitwa mwili kama utakuwa tu ni kitu fulani hivi, halina mikono, halina macho, halina pua, hatuwezi sema mwili.
Because the body cannot be called a body or cannot be whole. If it can be without hands or eyes or nose, we cannot call it a body. A body
Mwili una vitu vinaitwa viungo vya mwili.
has organs.
Kuna mkono, kuna macho, kuna masikio, kuna miguu, kuna tumbo, kuna kifua, kuna shingo, kuna kiuno.
We have hands. We have eyes. We have ears. We have legs. We have a stomach. And we have a chest. We have a neck. We have a waist.
Hakuna kiuno kingine kiko hapa.
There is not another waist on my hand here.
Hakuna macho mengine sijui yako hapa.
There are not eyes behind my back
Miguu mingine sijui iko huko.
or legs above my head.
Kila kiungo kiko mahali pake.
Every organ is in its place, but all are called a body.
Lakini vyote naitwa mwili. Mwili.
A body.
Hata kama viwe viwili, lakini vyote viko pamoja.
Even though they are being two, but they are all together.
Vinatenda pamoja, vinashirikiana.
They work, they function together, they cooperate.
Ukitaka siku zote
If you want, always,
Mungu akusaidie, fahamu siri hii ya leo hii.
if you want to always be helped by God, you should understand this secret today.
Mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
I am a part of the body of Christ.
Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
You are a part of the body of Christ.
Mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
I am a part of the body of Christ.
Wewe ni sehemu ya mwili, yule ni sehemu ya mwili.
So are you and the other person.
Sasa kila mmoja lazima ajue sasa,
Everyone ought to know
katika mwili wa Kristo mimi ni nani?
in this whole body of Christ, who am I?
Mimi ni kiungo gani?
What organ am I?
Ni mkono?
Am I a hand or an ear or an eye or legs
Ni sikio? Ni jicho? Ni miguu? Ni pua?
or a nose
Nyuso?
or my face
Nini? Vidole?
or my fingers?
Kila kimoja
Every one.
kina maana kubwa sana kwenye mwili.
Every one organ has its meaning, a great meaning in the whole body of Christ.
Kila kiungo kimoja kwenye mwili kina maana kubwa sana.
Every one organ has a great meaning.
Niangalie, nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Kwa sababu
Because
usipojijua wewe ni nini kwenye mwili wa Kristo,
if you won't know yourself and your place in the body of Christ, you will live in this world without a meaning.
utaishi duniani ukiwa huna maana. Mwenye mwili hakuna mtu anaweza akaacha kuvalisha mguu kiatu,
There is not one person that can ever leave his foot
wala mguu hauombi mwenye mwili nivalishe.
without putting on a shoe.
Mwenye mwili anajua kazi yake kwamba lazima sasa mguu unataka kuanza kazi yake kwenda mahali ni uvalishe.
The owner of the body knows that the leg is about to move, so I ought to put on the foot the shoe.
Mwenye kichwa, kichwa kiwezi kuanza kuongea sasa nipeleke saruni. Mwenye mwili atajua saa majira haya ya kupeleka kichwa saluni.
The owner of the body will know these seasons. It is the seasons for me to take my head to the barber.
Tumbo haliwezi kuanza kupiga kelele, baba na nilishe sasa, nilishe sasa, nilishe.
The stomach cannot cry out to you to feed it.
Mwenye mwili anajua kabisa sasa ni saa ya kulisha mwili.
The one with the body knows that now it is the time to feed my stomach.
Viungo vyote.
All organs,
Huyu bwana tumbo akifika wakati anataka sasa ale, viungo vyote vya mwili vinashirikiana.
when it reaches the time when the stomach demands food, all organs cooperate together.
Mr. Miguu akisema sasa anataka aende mahali, Vyote wanashirikiana kwenda, unaona?
When the feet are about to go or move somewhere, all organs cooperate together.
Wanaenda wote. Hakuna mmoja anayesema wewe bwana mikono, wewe ndio unaenda, nenda mwenyewe.
There is not one organ that says, you shall go alone and I shall remain behind.
Mikono inaenda hiyo. Inawezekana?
It is impossible.
Inawezekana. Itakuwa ni mwili wa ajabu.
It will be a marvelous.
Tokee tu siku moja nyumbani kwako huko, fika mahali sasa kuna kitu umesahau mahali. Mkono ukimbie chumbani, ukalete simu. Na kwambia huo watakuita, yani sio Freemason. Utaitwa free. Hii inaitwa free. Utaitwa binding Mason. Haleluya. Utaitwa tena Freemason. Yaani mkono wako huo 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 unaenda buchani. Unakuja umbeba. Yaani viungo vingine havipo. Limkono hilo hilo linaenda hilo. Piga picha hiyo tukio, piga hilo.
Imagine of such scenario
Kichwa hicho kinachomoka, kinachomoka kichwa.
when one organ works on its own,
Kichwa cha Mr. huyu sasa, huyu uliyeko mbele yako.
dispatches itself from the body
Kichwa kinaenda saruni, na saruni kinajua ninaendaga wapi.
to work on its own,
Kichwa kinachomoka tu.
and the head itself moving towards the barber
Ah, sisi bana, miguu sisi leo hatuendi.
or the legs,
We kichwa nenda, si ni wewe unataka ukapambwe, nenda kichwa.
claiming freedom from the body
Kichwa kiende.
to work on its own, to function on its own.
Kifike yule hata kama yule ndugu ananijua sura yangu, kichwa kikaingia ndani, nimekuja uninyoe. Eh? Eh? Nakwambia yule ndugu acha tu kuanguka, atakufa hapo hapo. Naangalia huko mbele huko. Kwa hiyo mwenye mwili
So the owner of the body
kila siku anahakikisha, iwe ni mkono, iwe ni tumbo, iwe ni kichwa, iwe ni miguu, anashughulika nao.
every day makes sure that be it the hand, the stomach, the legs, or the head, he deals with every organ of them.
Ndivyo ilivyo mwili huu.
That is how it is with the body.
Mwili, kanisa ni mwili wa Kristo.
This whole body, the church is the body of Christ.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Watu wote waliookoka ni mwili wa Kristo.
The church is the body of Christ. All those that have been saved are the body of Christ.
Unajua mafundisho kama haya siku hizi hayapo.
Such sermons, doctrines as these nowadays are not being preached.
Tunafundishwa vitu ambavyo haviwezi kukufanya uwe na nguvu Mkristo.
We are not being taught of the things that can make us strong as a Christian.
Ndio maana kanisa leo limekuwa dhaifu, limekuwa halina dhaifu, linateswa na viumbe vidogo vidogo ambavyo ni vya kawaida,
And that is why we as a church today are being so tortured by little things,
kwa sababu tu mafundisho halisi hatuyapati.
because the doctrines that are pure are not being taught to us.
Mwambie jirani yako mwili wa Kristo.
Tell your neighbor, the body of Christ.
Mwambie tena mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Ongea naye mwambie wewe ni mwili wa Kristo.
Tell your neighbor that you are the body of Christ.
Rudi Warumi, alafu tutarudi tena hapa. Kwa hiyo sio tutarudi.
Let's look from the book of Romans.
Tutarudi hapo. Mwili wa Kristo.
The body of Christ.
Warumi 12 tena. Warumi sura ya 12.
Romans chapter 12,
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8.
verses 1 to 8.
Soma tu. Aha.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Kila
Kama kila mtu ambavyo Mungu mgawia kila mtu kiasi cha imani.
alivyo mgawia kila mtu kwa kiasi cha imani.
Imani.
Kumbe tunagawiwa sisi kama kiungo, kila mmoja kiungo amegawiwa. Huu mkono wote huu ni mkono, lakini huu mkono wote huu umegawiwa, umepewa na vidole, umepewa na makucha, hajakaa kichwani. Ni kiungo. Mkono unaitwa mkono wote huu, lakini kwenye mkono umepewa vitu vingine, inaitwa kidole, makucha. Makucha hayajakaa kichwani. Sikilize vizuri leo. Makucha hayajakaa kichwani. Anasema kwa kadiri kila mtu amegawiwa, eh?
Listen carefully. Nails are not upon the head.
Kila mtu kwa kuwa
Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
eh?
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Eh? Eh? Unaona hapo? Viungo vyote hivyo vingi havifanyi kazi moja. Mwili umepewa viungo vingi, lakini kila kiungo kimoja hakifanyi kazi ya mwingine.
Havitendi kazi moja.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa.
Unaona? Kumbe na karama yenyewe tumepewa mbalimbali. Mimi kama kiungo kimoja nimepewa karama mbalimbali. Yaani muhimu sana kujua kwamba kila mtu amepewa karama yake kumfanya aonekane wa thamani kwenye ufalme wa Mungu.
It is very essential to know that everyone has been given a gift of his own to make him or her appear worthy
Karama yake kwa kadiri ya neema,
according to the grace of God,
kwa kadiri ya namna alivyo.
according
Angalia mbele yako.
to the image.
Kwa kadiri alivyo. Ndugu zangu, hatufanani. Kama vile mkono ambavyo haufanani na mguu, kama vile kichwa ambacho hakifanani na mkono, hatufanani.
Brothers, we are not the same in functioning according to our gifts. Just as the head cannot be likened to the leg,
Kila mtu amepewa vyake.
so can we function in the same area.
Sisi wote ni mwili wa Kristo.
We all are the body of Christ.
Lakini katika mwili wa Kristo kuna viungo sasa.
But in this body of Christ, we have several organs.
Mikono, miguu.
Hands, legs, stomach, you see.
Hili tumbo hili ndani, uko ndani ya tumbo hili limepewa na vitu vingine. Kuna ini, kuna mapafu, kuna figo na kadhalika na kadhalika. Vyote vinakaa maeneo haya ya tumbo. Na kila kimoja kina kazi yake. Huwezi kukipuuza kimoja wapo.
And every one of the organ has its function. You cannot despise any of the organ.
Na kila kimoja vinafanya kazi kwa kushirikiana vyote kwa pamoja.
And every organ works in cooperation.
Vinafanya kazi kwa kushirikiana vyote.
Works in cooperation.
Vyote. Wale wasomi mnaweza kujua idadi viungo vya mwili viko vingapi.
They function in cooperation.
Ni idadi kubwa sana. Lakini vyote vinafanya kazi kwa pamoja.
But all, they function all together.
Sema amen.
Say amen.
Kila mtu amepewa karama yake.
Every person has been given his or her own gift.
Kila mtu amepewa karama yake.
Everyone has been given his or her own gift.
Kuna karama zinaitwa za asili, ambao tunaita vipawa.
There is a natural gift.
Na baada hapo mtu anapookoka sasa anaongezewa na karama ambazo zinakuja na Roho Mtakatifu.
And afterwards, once a person is saved, there are other gifts that have been gifted to a person by the Holy Spirit in salvation.
Na kila mtu amepewa chake.
And everyone has been given his own.
Chake. Kwa lengo tu kufanya mwili wa Kristo ambao ni kanisa sasa iendelee.
For the aim of building the body of Christ, so that the church of Christ may progress.
Kila mtu amepewa karama yake.
Everyone has been given his or her own gift or talent.
Kila mtu amepewa kipawa chake. Ndio maana ni muhimu sana kujigundua.
And that is why it is very essential, important to discover, to identify in what area are you good at?
Wewe wanasema kujigundua, uko mzuri eneo gani? Uko na nguvu eneo gani?
In what area are you strong?
Kwa sababu hatufanani hata kidogo.
Because we are not
Kama ambavyo mwili ambavyo una viungo vingi lakini kila moja kina kazi yake na havifanani hata kwa sura, ndivyo tulivyo wote ndani ya kanisa.
similar. Just as the body has many or variety of organs, and every organ has its own work and function, so it is with us in the church.
Kila mmoja ni mzuri eneo fulani.
Everyone is good at a certain area.
Kila mmoja ana nguvu eneo fulani.
Everyone is strong in a certain area.
Lengo lote ni kufanya mwili wote ujisikie raha.
The aim is to make the whole body rejoice.
Mwili wote uwe salama.
The whole body be safe.
Naona jicho ndio linaloona.
The eye, it is the one that sees.
Mtu akirushe jiwe hapa anataka anipige na jiwe, macho yanaona, yanatoa taarifa kwamba kuna hatari.
Once a person wants to throw a stone, it is the eye that sees that there's a danger coming.
Unashangaa mwili wote unakwepa, jiwe linapita.
Then you shall see that the whole body avoiding that danger.
Hapa hakuna cha kusema we jicho ndio umeona hiyo hatari, mimi mguu siruki, sitoki kwenye hiyo hatari hiyo. Wote unaruka. Wanajua kabisa wote tumevamiwa. Ndivyo ilivyo kanisa la Kristo. Kanisa la kwanza au kanisa la mitume lilipata nguvu kubwa sana kwa sababu kila mtu alipoingia kwenye ufalme wa Mungu alifahamu yeye ana nguvu eneo gani, yeye ni aina gani ya kiungo, alijua.
The first church, the apostles had great power because once everyone entered in the kingdom of God, knew, identified in what area is he strong at, in what he or she is what sort of organ in the body of Christ.
Leo mambo kama haya hayapo.
Today, things such as these are not there.
Ndio maana kanisa linazidiwa, kanisa linazidi kulemewa.
And that is why the church has been overpowered, has been weak.
Kila siku tunazidi kuona udhaifu mwingi sana.
Every day we see more weaknesses.
Endelea hapo ulipokuwa umeishia, sijui ulishia mstari wa ngapi hiyo Warumi hiyo.
Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Huyu anafundisha, huyu anaonya. Kama wewe ndani ya kanisa umepewa hiyo kuonya, akionya mwingine watu wote wanakasirika. Na hiyo hatujawahi kuigundua. Yaani wewe huyo yuko unamuonya mtu anakuinukia, akienda mwenye hicho kitu hicho ni sawa na mguu. Utafanya kazi kweli, utashika kitu. Naona kuna watu mpaka wanatumia kuandika miguu, lakini anasumbuka sana. Ni kweli mguu unaandika, lakini unaandika kwa shida, lakini mkono dakika chache tu umeshamaliza ile kazi. Ndivyo tulivyo hata ndani ya kanisa. Kila mmoja ni kiungo katika mwili wa Kristo. Kuna watu wengine tu Mungu amewaleta wao, amewaweka kwenye mwili wake ili tu wadili na mambo kama hayo anayosema leo hayo. Kila mmoja ana nguvu katika eneo fulani.
Everyone is strong in a certain area.
Sisi hatufanani.
All we are not similar in function.
Hatufanani.
We are not alike.
Kama macho ambayo hayafanani na mdomo na kazi yake, hatufanani hata kidogo.
Just as the eyes are not alike with the mouth and its function, so aren't we.
Hatufanani.
We are not similar.
Mstari wa ngapi umefika? Watano wa ngapi?
Wanane. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii.
Kukirimu, Kusimamia. Unaona hapo? Sasa jifanye sasa wewe eti unasimamia, nakwambia kila siku tutakulaumu. Tutakulaumu kwa sababu gani? Hiyo kitu huna. Wewe jifanye sasa kukirimu, utachoka, utakata tamaa. Kila mtu ni mzuri eneo fulani, ana nguvu eneo fulani. Amen.
Amen.
Nikisema sasa hivi hapa nipige mikono yote iwe chini na magoti yawe chini, nianze kwenda kwa hiyo speaker, nitaenda lakini nitachelewa kufika. Lakini Mr. Miguu kiungo akisema aanze kwenda, unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nijaribu uone sasa. Naenda lakini ukweli. Ha? Naenda lakini sivyo, unaona ni kazi, lakini miguu tayari imeshafika mahali. Watu wote ndani ya kanisa tukitambua hilo, hakutakuwa na shida.
All people in the church, once we understand that, it shall never bother us.
Ibilisi anazidi kulivuruga kanisa, kulitoa kwenye ukweli, kwa sababu anajua kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na mwili hauna kiungo kimoja.
The enemy, the devil, keeps on defeating the church because he knows that the church is the body of Christ, and the body has not one single organ.
Mwili una viungo vingi na vyote vinategemeana na vyote vinashirikiana.
The body has many organs, and all are depending on one another, and they all cooperate together.